Mabadiliko ya msingi katika sera ya elimu na mafunzo yaliyofanyika. Mheshimiwa Spika, sera ya elimu na mafunzo imefanyiwa mabadiliko kwenye maeneo kadhaa ikilinganishwa na sera iliyopita. Maeneo yenye mabadiliko ni pamoja na elimu ya lazima kuwa miaka 10 badala ya miaka 7, ya miaka 6 na elimu ya sekondari ya chini ambayo itatolewa kwa miaka 4. Utekelezaji wa pendekezo hili utaanza kufanyika mwaka 2027 sambamba na kufuta mtihani wa darasa la 7 na badala yake kuanza kufanyika kwa tathmini elimu ya amali, kwa maana elimu ya ufundi na mafunzo stadi. Elimu hiyo ya amali kuanza kutolewa kuanzia kidato cha kwanza. 3, elimu ya ualimu kuanza kutolewa kwa wahitimu waliomaliza kidato cha 6 na kuendelea. 4, mafunzo ya ualimu, mafunzo tarajali, pre-service training zinazohitajika kwa kila ngazi kwa lengo la kuwa na upimaji endelevu na matumizi ya mbinu mbalimbali za upimaji na tathmini ya maendeleo ya wanafunzi katika kujifunza. 6, upatikanaji wa vifaa vya vitabu. Serikali itatoa na kusimamia matumizi ya kitabu kimoja cha kiada kwa kila somo katika elimu ya msingi na sekondari ili kufanikisha upimaji wa matokeo ya ufundishaji, wakufunzi na wahadhiri kwa kuhakikisha kuwa wenye sifa na viwango stahiki wanapata nafasi ya kuajiriwa. 8, vipaji maalum. Serikali itaweka utaratibu wa kubaini na kuendeleza wanafunzi wenye vipaji na vipawa mbalimbali vinavyojitokeza miongoni mwao. 9, gharama za elimu. Pamoja na kuendelea kutoa elimu bila ada wenye vyanzo anuwai katika ngazi zote. Aidha, serikali itahakikisha katika taasisi zisizo za umma ada na michango katika ngazi mbalimbali za elimu inazingatia hali halisi ya uchumi, huduma zinazotolewa na taasisi na msingi ya elimu bora na endelevu na uwekezaji katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Spika, mgawanyo wa majukumu utafuata sana mifumo ya kitaasisi iliyo yake. Itaendelea kuwa na wajibu wa kusimamia, kuratibu na kuimarisha upatikanaji na utoaji wa elimu na mafunzo nchini. Katika kutekeleza majukumu yake, wizara ina jukumu la kuandaa sheria, kanuni na miongozo ikiwemo uwekaji wa viwango vya ubora wa elimu na mafunzo.